Unawezaje kujijua kwamba wewe una matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia na unahitaji kushiriki mfano wa dua hizi au kushiriki katika dua hii? Mungu akufungulie kazi zako, akufungulie biashara yako, akufungulie kilimo chako, akufungulie ufugaji wako, akufungulie ndoa yako, akufungulie tumbo lako kupata mimba, akufungulie mazuri yako. Unawezaje kujijua wewe uko katika vifungo vya sheitani aliyelaaniwa, au umeshikwa na nguvu za giza za kichawi, au umesumbuliwa na hasadi? Mkononi mwangu na karatasi maalum yenye maswali 67 ambayo haya au taarifa au miongozo 67 ambayo vitu hivi kama vinakukuta, vitu hivi kama unavyo, hali hizi kama zinakutokea, wewe ni muhanga na unahitaji msaada zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kukupa maamkuzi ya Kiislamu, mpendwa mtazamaji wangu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, niko hapa kukupa taarifa muhimu, taarifa ahamu, taarifa bora kabisa katika maisha yako mwaka huu 2024 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarifa hii ni kwamba tumeandaa programu maalum. Sisi watu wa Islaah Islamic Dua Center tumeamua kukutengenezea programu maalum kila mwisho wa mwezi wa kalenda ya Kiislamu, katika kila mwisho wa mwezi wa kalenda ya Kiislamu. Na hili tumelifanya kwa kuizingatia miezi mitukufu, kwa sababu katika mwezi wa Kiislamu ndipo kunapopatikana miezi mitukufu, na hii miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga kwa utaratibu wake kama anavyosema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna indata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika dinul qayyim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mwaka ni miezi 12 tangu siku Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Miezi hii ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika miezi hiyo 12 kuna minne iliyo mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kudhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo. Kutokana na sababu hiyo, miezi hii ya Kiislamu ndiyo inayotengeneza kalenda ya ibada za Kiislamu. Kalenda ya ibada za Kiislamu inatengenezwa katika miezi mwandamo. Tunapozungumzia mwezi wa kuzaliwa Mtume sallam, tutautazama ndani ya mwezi huo. Kuzaliwa Nabii Isa tutautazama ndani ya kalenda hiyo, lakini hija tutaitazama ndani ya kalenda hiyo. Mwezi wa kwanza wa Kiislamu tutauangalia ndani ya miezi hiyo. Jahazi la Nabii Allahi Nuhu kuanza safari na kutweka, tutaangalia ndani ya miezi hiyo, na mengine mengi ya kiibada yatafanyika ndani ya miezi hiyo. Hata mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga ibada ya saumu, tutaangalia ndani ya mwezi huo. Miezi ya safari aliyosafiri Mtume sallam kutoka duniani kwenda mbinguni, tutautazama ndani ya miezi hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia mwezi mwandamo, tunazungumzia kitu sensitive sana, tunazungumzia kitu chenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua ndani ya miezi hii tuwe tunafanya jambo, ndani ya hii miezi miandamo tuwe tunafanya jambo. Kumbuka jahazi ya Nabii Allahi Nuhu alayhi salatu wasalam lilianza safari mwezi wa Rajab na likamaliza mwezi wa mfungo 4, siku ya mwezi 10 mfungo 4, katika safari zake za kukaa hewani au juu ya maji kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo miezi hii kwetu ni miezi yenye thamani, miezi hii kwetu ni miezi muhimu, miezi hii kwetu ni miezi yenye maajabu makubwa, na ndiyo miezi ambayo katika utukufu wake imekuwa ikijibiwa dua. Ndiyo miezi katika utukufu wake imekuwa ni miezi katika miezi ikijibiwa dua. Kutokana na sababu hiyo, tumeanza kuanzisha program maalum ya kuhakikisha miezi hii inakwenda kutoa matokeo chanya katika maisha yako, inakwenda kuleta maajabu katika maisha yako. Na ili kufanikisha hilo, tumepanga kila mwezi tutakuwa na dua maalum na itakayobeba miradi maalum ambayo itafanywa katika siku husika. Na dua hii itakuwa inafanyika kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa muandamo. Katika kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa kalenda ya Kiislamu, bila ya kujali katika kalenda ya Januari mpaka Desemba tarehe hiyo itaangukia tarehe ngapi, lakini tutafanya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa Kiislamu ndiyo tutakuwa tunafanya dua hii. Maanake ni usiku wa Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi, usiku wa Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi katika kalenda ya Kiislamu tutakuwa tuna dua maalum, lakini ni dua ya watu wachache, ni special dua, ni dua ya watu maalum. Na kwa kuanza, tutaanza Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa mfungo tatu. Mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu sana. Mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi yenye maajabu makubwa sana. Sasa tutakwenda kufanya dua hii siku ya Alhamis au usiku wa kuamkia Alhamis wa mwezi wa mfungo tatu, Alhamisi ya mwisho kabisa. Yani baada ya Alhamisi hiyo hakutakuwa Alhamisi nyingine isipokuwa itaingia ndani ya mwezi wa mfunguo nne. Hii ndio dua tunakwenda kufanya, na dua hii inakuwa special kwa sababu inabeba watu wachache. Sharti lake la kwanza, dua hii inafanyika usiku, yani watu watafanya dua hii usiku, tutafanya dua hii usiku, tutakesha. Yani wewe mtazamaji wangu unayetaka kushiriki katika dua hii, tutakesha pamoja, utakuja kushiriki katika mkesha wa dua hii. Na nini unatakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya, tutakupa utaratibu wa kushiriki katika dua hii itakayofanywa pamoja na visimamo vya usiku na nyiradi maalum. Katika mwezi huu wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja, ambao ndio mwezi wa Hija, ndio mwezi watu wamesimama Arafa, ndio mwezi watu wamekuwa Maka, ni mwezi katika miezi mitukufu. Ile siku ya mwezi wa mfungo tatu katika mwezi huu wa Dhulhijja, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah taala tutakwenda kuifanya usiku wa kuamkia Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa Dhulhijja au mwezi wa mfunguo tatu. Kitu kitakachofanyika siku ya dua hii, kwanza wale wote watakaoshiriki katika dua hii watakula chakula cha jioni hapa hapa katika kituo chetu. Maanake wale wote watakaoshiriki katika dua hii watatakiwa kuanzia baada ya salatul maghrib wawe wamefika hapa kituoni, hilo la kwanza, na tutapata muda wa kupumzika. Ikifika saa 2 kamili za usiku tutakula chakula cha jioni kwa pamoja ambacho kitaandaliwa hapa hapa kituoni kwa washiriki 40 wa kwanza. Hawa watatakiwa watu 40 tu, na wataruhusiwa uwe nje ya nchi au ndani ya nchi. Kwa wale waliopo nje ya nchi wao hawatakuwepo hapa, lakini muda huo watatakiwa nafasi ya kutia nia, kwa sababu kwa mfano katika Marekani itakuwa ni mchana kwao siku hii, kwa hiyo atapata muda wa kutia nia. Wakati sisi tuko kwenye dua, kwake itakuwa mchana, atapata muda wa kutia nia, ili mradi tu kwamba ameshiriki na amefuata taratibu za kushiriki katika dua hii muhimu. Na wote watakaoshiriki tutakula nao chakula cha jioni saa 2. Baada ya chakula cha jioni tutawapa fursa watu watalala. Kutakuwa na eneo maalum tumelipanga, watu watajipumzisha, wanawake upande wao, wanamume upande wao, kwa nafasi ya heshima kabisa watapumzika, watu watalala. Alafu itakapofika saa 5:30, yani saa 5 za usiku, watu wataamka, wataoga, watachukua udhu. Wataamka, wataoga, watachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu, tutakuja saa 6:01, watu wote tutakuwa eneo la dua, tutakuwa na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya dua, na hapa tutaanza na adhkari mbalimbali, tukianza na istighfari. Tutafanya istighfari, tutafanya tasbihi, tutafanya adhkari mbalimbali kwa utaratibu utakaofanywa. Kisha Tutaingia kwenye miradi ya siku hii ya dua, kwa sababu kila mwezi tutakuwa na dua yake na miradi yake. Sasa dua itakayotumika, miradi itakayotumika katika dua ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja mwaka huu, itakuwa ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Dua itanyiradi itakayotumika kwenye dua yetu itakuwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hii ni dua, ni miradi aliyoifanya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam wakati anataka kutumbukizwa katika moto na Namrudha bin Kanaani. Na dua hii ndiyo iliyomfanyisha Nabii Ibrahimu anusurike na moto wa Namrudha. Yani alipokuwa anatumbukizwa na watu wa Namrudha katika moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akauambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya mwili wa Nabii Ibrahim. Lakini kilichomfanya Nabii Ibrahim anusurike na moto huu usimchome wala kumuunguza, na alipoingia katika tanuri ya moto akabaki kama yuko katika chumba chenye air condition, ni haya maneno hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allah maana yake anatosha Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil. Hasbi Allah, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi, wa ni'mal wakil, kwa neema alizonipa yeye ndiye anafaa kuwa mlinzi au mkingaji wa neema alizonipa. Kwa hiyo dua hii ndiyo tunakwenda kuitumia, miradi hii ndiyo tunakwenda kuisoma, na hii uradi wa hasbi Allah wa ni'mal wakil ama hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama mnakuwa wengi, una idadi yake. Uradi una idadi yake ambayo tutausoma kuanzia saa 6:30 usiku mpaka saa 10 ya alfajiri na nusu. Katika kipindi hiki 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, masaa 4, uradi huu utasomwa kwa idadi inayotakiwa na kila mmoja atafanya miradi hii ya hasbi Allahu wa ni'mal wakil kwa idadi inayotakiwa. Baada ya hapo tutasali rakaa mbili saa 10:30, tutasali rakaa mbili sunnatul haja, tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atamwambia Mwenyezi Mungu shida yake yeye mwenyewe, na inshallah baada ya kutamka maneno hayo tutamaliza, tutaangalia mbinguni, tutaangalia mbinguni, tutafanya dua yetu, kila mmoja atamwambia Mwenyezi Mungu shida yake, kisha itasomwa dua ya pamoja, na baada ya hapo dua yetu itakuwa imekamilika. Sasa kwa iradi, adhkari na tasbihi zitakazopigwa zikiungana na hii tasbihi maalum ya hasbi Allah, amini iradi maalum ya hasbi Allah wa ni'mal wakil, vikiungana pamoja tutakwenda kufungua kila aina ya tatizo la mwanadamu, tutakwenda kuondosha kila balaa na mkosi, na mtu yeyote mwenye matatizo katika maisha yake, basi fungua kwa wale watakaohudhuria katika dua hii. Sasa wewe mpenzi mtazamaji wangu unayeweza kuhusika katika dua hii, unawezaje kujijua kwamba wewe una matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia na unahitaji kushiriki mfano wa dua hizi au kushiriki katika dua hii? Mungu akufungulie kazi zako, akufungulie biashara yako, akufungulie kilimo chako, akufungulie ufugaji wako, akufungulie ndoa yako, akufungulie tumbo lako kupata mimba, akufungulie mazuri yako. Unawezaje kujijua wewe uko katika vifungo vya sheitani aliyelaaniwa, au umeshikwa na nguvu za giza za kichawi, au umesumbuliwa na hasadi? Mkononi mwangu na karatasi maalum yenye maswali 67 ambayo haya au taarifa au miongozo 67 ambayo vitu hivi kama vinakukuta, vitu hivi kama unavyo, hali hizi kama zinakutokea, wewe ni muhanga na unahitaji msaada zaidi. Tumia fursa hii kuhakikisha unashiriki na kuomba ushiriki wa dua hii ambayo utalazimika kupiga simu ili tukupe utaratibu, kwa sababu hii ni dua ya watu 40, ni watu maalum waliochaguliwa, ni watu maalum wenye uwezo wa kuingia katika dua hii, na ndio tunakwenda kuwafungua. Na inshallah watakaotumia dua hii kwa hii siku ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya Alhamisi ya mwisho, kwa utukufu wake na ukubwa wake, tutawapa mwezi mmoja kabla ya 40 ya mwezi wa mfungo 4, kabla ya 40 ya mwezi wa Muharram, watakuwa wana majibu na watakuja kuambia watu, kwa wale watakaopenda nini wamefaidika nacho. Sasa vipi unaweza kujijua kwamba wewe una kitu mwilini, una vifungo, una nuksi, una mikosi, una mabalaa, una vitu vibaya?
Ishara zake zimepangwa katika utaratibu huu nitakaosema. Nikisoma jambo na ukajiona unalo, basi inakufaa dua hii, au ufike kituoni kwetu tuweze kukusaidia. Unawezaje kunipata? Namba zetu za simu ni 0710 800 400. Nahitaja tena namba. Namba yangu ni 0710 800 400. Nani anatakiwa kujigundua kwamba yeye ana tatizo? Mwenye dalili hizi, huyo ndio anajigundua kuwa ana tatizo. Dalili ya kwanza ni ndoto ya kuota unafanya mapenzi. Dalili ya pili ni ndoto ya kuwa una mimba, yani kuota ni uko mjamzito. Dalili ya tatu ni kuota unanyonyesha. Dalili ya nne ni ndoto ya kuota unajifungua mtoto au mnyama unamzaa au unajifungua. Dalili ya tano ni ndoto ya kufunga ndoa, yani kuota unafunga ndoa. Dalili ya sita ni ndoto ya kuota nyoka au kuota simba au kuota ng'ombe au kuota mbwa au kuota paka. Ndoto hizi zinaashiria wewe una vifungo vinavyokutesa katika maisha yako, au na jini anakusibu au uchawi umekusumbua. Dalili ya saba ni ndoto ya kupigana na viumbe, yani kuota unapigana na viumbe. Ndoto ya nane ni ndoto ya kuota unapaa angani, lakini ikiwa mara kwa mara. Dalili ya tisa ni ndoto ya kuota upo katika maji. Hii ni dalili kwamba wewe unasumbuliwa na jini subiani. Dalili ya 10 ni ndoto ya kuota vichuguu au vibanda au unatibu watu. Dalili ya 11 ni ndoto ya kuwa unaota watu waliokufa, ima unazungumza nao na kadhalika. Dalili ya 12 ni hali ya kuwa na hasira. Dalili ya 12 ni wewe kuwa na hasira mara kwa mara. Dalili ya 13 ni kumchukia mumeo au mkeo bila ya sababu za msingi. Hiyo ni dalili katika dalili mbaya. Dalili ya 14 ni kulichukia tendo la ndoa, kutokupenda kushiriki katika tendo la ndoa. Unachukia, ukifika muda wa tendo la ndoa unamchukia mwenzi wako. Dalili ya 15 ni kugombana na mwenzi wako mara kwa mara, ima mchumba wako au mkeo, mkawa mnagombana mara kwa mara. Dalili ya 16, hedhi kuto kufuata utaratibu wake, au hedhi kufunga kabisa, au hedhi kutoka mfululizo, au hedhi kujirudia ndani ya siku 14. Hizo ni katika dalili kwamba wewe unasibiwa na nguvu za giza katika maisha yako, au hedhi ikafunga kabisa na hali ya kuwa haujafika menopause, kipindi cha kukoma. Dalili ya 17 ni kuharibika kwa mimba. Dalili ya 17 ni kuharibika kwa mimba, yaani mwanamke anaharibu mimba mara kwa mara. Dalili ya 18 ni kutokushika mimba kabisa. Dalili ya 18 ni mimba kuchoropoka, labda miezi mitatu, minne, sita, mimba inatoka mara kwa mara. Dalili ya 19 ni kupungukiwa nguvu za kiume. Dalili ya 19 ni upungufu wa nguvu za kiume ambao hauna sababu za msingi. Dalili ya 20 ni kuahidiwa vitu kisha havitekelezeki. Dalili ya 20 ni kuahidiwa vitu kisha vinakuwa havitekelezeki, yanapata ahadi nyingi lakini hazina kutekelezwa. Dalili ya 21 ni mambo yako kuharibika ya kiuchumi, hasa unapoingia katika mahusiano au baada ya kufunga ndoa. Kuna baadhi ya watu akifanya mahusiano na mtu au akaingia katika ndoa, basi ndio hapo hapo mambo yake yanaanza kuharibika na kila alichokipanga kinakuwa hakiendi tena, anashuka chini kiuchumi, anakuwa mtu wa hovyo, anakuwa mtu asiyethaminika na kadhalika na kadhalika. Dalili ya 22 ni kutokusikia ladha au hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 22 ni kutokusikia ladha au hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 23 ni mimba kupotelea tumboni. Kuna baadhi ya wanawake anahisi ni mjamzito, anapima, lakini baada ya muda mimba inapotea tumboni, anakuwa hana mimba na hajui mimba ilikwenda wapi. Kwa hiyo mimba kupotelea tumboni, hiyo ni katika dalili mbaya. Dalili ya 24 ni mwili kusisimka mara kwa mara. Dalili ya 24 ni mwili kusisimka mara kwa mara. Dalili ya 25 ni ndoto ya kula vyakula au nyama. Kuota kwa kwenye shughuli unafakamia vipande vya nyama au unakula vyakula shughulini, mara nyingi ndoto hizi si katika ndoto nzuri. Dalili ya 26 ni vitu kutembea mwilini. Dalili Dalili ya 26 ni vitu kutembea mwilini, kuhisi kama vile kitu kinahama upande mmoja kwenda mwingine, au kuhisi kama sisimizi au kama mbu amekutua au miguu ya sisimizi inatembea katika mwili wako. Dalili ya 27 ni kupata kizunguzungu bila sababu za msingi. Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 29 ni tumboni kucheza kama kuna mtoto. Dalili ya 29, tumbo la mwanamke kucheza kama kuna mtoto, kuhisi una mimba kabisa, kichefuchefu, constipation, unahisi dalili zote za mimba na tumbo linacheza kama kuna mtoto tumboni. Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la miguso ya nguvu za giza katika mwili wako. Dalili ya 30 ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya 30 ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya 31 ni ndoto ya kuota upo jangwani. Dalili ya 31 ni kuota uko jangwani. Dalili ya 32 ni kutokujisikia kuongea na watu na kupenda kukaa peke yako. Dalili ya 32 ni kutokujisikia kuongea na kupenda kukaa peke yako. Dalili ya 33 ni kuhisi unakufa au muda sio mrefu utakufa. Mara nyingi unakaa unahisi kama unakufa, muda mwingi unahisi kama utapata ajali utakufa, unahisi kama kuna kitu kitakutokea utakufa, yani hofu juu ya swala la kufa kufa. Dalili ya 34 ni kupata usingizi wakati unaposomewa dua au unaposikiliza hutuba za msikitini au ukiwa katika nyumba ya ibada ukajisikia kulala. Hiyo ni dalili kwamba wewe una shida. Dalili ya 35 ni biashara kuharibika bila sababu. Yaani mambo yako ya biashara au biashara uliofungua unakuta unapata hasara bila sababu, biashara inaporomoka. Dalili ya 36 ni pamoja na pesa kuto kukaa mkononi. Yaani unatafuta pesa vizuri, unazipata, lakini kufanya jambo la maana na la thamani, hii kwako inakuwa katu abadan, huwezi kufanikiwa. Kadri unavyopata pesa ndiyo matatizo yanabebana na pesa inakwenda kupotea. Dalili ya 37 ni kupotelewa na vitu vya thamani. Yaani una vitu vya thamani vinapotea, labda cheni ya fedha au cheni ya dhahabu ama simu au pochi au kitu chochote cha thamani kinakwenda kupotea bila ya sababu. Dalili ya 38 ni kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 38 ni kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 39 ni kujifungika kizazi au kukoma hedhi kabla ya muda wa menopause kwa mwanamke kufika. Dalili ya 39. Dalili ya 40 ni kuto kuota unatumbukia shimoni au upo ndani ya shimo unashindwa kutoka. Dalili ya 41 ni ndoto ya kuota upo msikitini. Dalili ya 42 ni ndoto ya kuota upo katika giza kubwa au giza kinene. Dalili ya 43 ni ndoto ya kuanguka au unateleza. Unaweza kuwa unaota unaanguka au unahisi unatembea ukahisi kuteleza. Hiyo ni katika ndoto mbaya, ni katika ndoto ambazo zinaashiria kwamba wewe una tatizo lolote. Kwa hiyo unapoota umeteleza au unaanguka, hiyo ni katika dalili mbaya sana. Dalili nyingine ni pamoja na ndoto ya kuota unazaa, dalili nyingine ya 44 ni kuwa unazaa watoto kisha wanakufa. Dalili ya 44 ni kuwa unazaa watoto kisha wanakufa katika umri mdogo. Dalili ya 45 ni kuhisi mtu anatembea nyuma yako. Dalili ya 46 ni kuhisi baridi au joto ghafla sana. Dalili ya 47 kuhisi kichefuchefu hasa wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa. Dalili ya 48 ni tumbo kujaa gesi au kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya 49 ni pamoja na magonjwa yanayobadilika badilika katika mwili au yanayohama hama. Dalili ya 50 ni kuhisi mtu anatembea, ni kuhisi mtu anakusemesha masikioni mwako. Dalili ya 50 ni kusikia kama mtu anakusemesha maneno katika masikio yako. Dalili ya 51 ni kusahau ndoto. Dalili ya 51 ni kusahau ndoto, na hiki ni kifungo na ni hatari sana. Dalili ya 52 ni kuto kuota kabisa, yani huoti ndoto yoyote na wewe hujijui kama unaotaga au huoti. Dalili ya 53 ni kukata tamaa katika matibabu. Yaani unapofikiria kutibiwa, basi ukifika unaanza kujaji mapungufu ya mganga, ya daktari, ya tiba, ya dawa, vyote unavijadili. Mwisho wa siku unakata tamaa katika matibabu, unaondoka kabla hujatibiwa. Dalili ya 54 ni ndoto ya kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Hiyo ni dalili ya 54. Dalili ya 55 ni kupandisha majini, yani mtu anapandisha majini yanakaa kichwani na yanafanya au yanasema jambo. Dalili ya 56 ni kuota au kufikiria jambo kisha likatokea. Dalili ya 57 ni ndoto ya kusafiri kwa shida, ima kwa basi au kwa ndege au usafiri wa meli au wa kitu chochote kile, lakini unasafiri kwa shida. Ukiota unasafiri kwa shida, ukiota uko safarini na unasafiri kwa shida, hiyo ni dalili katika dalili mbaya. 58 dalili ni ndoto za kuota uko makaburini. Dalili ya 58 ni kuota uko makaburini. Dalili ya 59 ni ndoto ya kukabwa au kukandamizwa pale ulipokuwa umelala, unakabwa au unakandamizwa. Dalili ya 60 ni pamoja na ndoto ya kuwa shuleni. Dalili ya 60 ni ndoto ya kuota wewe uko shuleni au uko mazingira ya kijijini kwenu, kule nyumbani kwenu. Dalili nyingine ya 61 ni ndoto ya kuwa kijijini. Ukiota uko kijijini, hiyo ni ndoto katika ndoto mbaya zenye kuashiria mabaya katika mwili wako ambayo unaota uko kijijini. Dalili ya 62 ni kusahau mara kwa mara. Dalili ya 63 mimba kuharibika mara kwa mara. Dalili ya 64 kukata tamaa ya kuishi na kuhisi unatamani kujiua ili maisha yaendelee, kwa sababu unaona kuishi peke yako au kuishi duniani hauna msaada. Dalili ya 65 ni kupanga mipango kisha haitokei au haifanikiwi. Dalili ya 66 ni kusikia sauti inakuita au mtu anakuita, na dalili ya 67 ni kuhisi uoga, hasa unapokuwa peke yako, unahisi uoga na wasiwasi mkubwa sana. Sasa watu wenye dalili hizi hawa wanahitaji msaada wa tiba. Ndio maana taasisi ya Islah Islamic Foundation tukaandaa utaratibu mwisho wa mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja, Alhamisi ya mwisho kabisa, ambayo tutakuja kuifafanua katika vipindi vijavyo. Hiyo ni tarehe ngapi katika mwezi huu wa kawaida wa Januari mpaka Desemba, na vipi unaweza kushiriki katika eneo hilo. Utaratibu kama nilivyosema awali, hii ni dua ya maalum, dua ya fathu, dua ya kwenda kufungua kiwiliwili kutokana na kamba na vifungo vya majini wachafu na kukurejeshea mafanikio na mvuto upya katika maisha yako. Njia ya kufanya ni kupiga simu ili kuwasiliana nami na kuweza kujua vipi utashiriki dua hii, nini unapaswa kubeba kushiriki katika dua hii. Njoo uone maajabu ya dua hii na adhkari maalum ya la ilaha illa, adhkari maalum inayosema au inayofundisha hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allah, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi juu ya neema alizonipa. Inshallah ukishiriki katika dua hii utakwenda kupata faida kubwa katika maisha yako. Ni dua ambayo inaleta matokeo ya haraka ya hapo kwa hapo. Ni wewe tu kushiriki dua uone maajabu ya Mwenyezi Mungu katika dua hii itakayofanyika mwezi wa 6 huu mwaka 2024 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii haihitaji watu wa dini fulani, Wakristo, Waislamu wote wanaruhusiwa. Sharti lake tu dua hii itafanyika siku ya mwisho, samahani, itafanyika siku ya mwisho ya mwezi wa mfunguo tatu, mwezi wa Dhulhijja, Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja ndiyo dua hii itakwenda kufanyika. Ni dua ambayo inakuwa na majibu sana. Ni dua ya kisimamo cha usiku, na inshallah taala wale watakaoshiriki dua hii wataona maajabu. Na adhkari yetu kama tulivyosema itakuwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi katika neema alizonipa. Huna mtoto, njoo tumlilie kwa hasbi Allah. Huna mke, njoo tumlilie Mwenyezi Mungu kwa hasbi Allah. Huna biashara, huna kazi, afya imegoma, mambo ni mabaya, mwambie Mwenyezi Mungu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu peke yako Unatosha kuwa mlinzi kwa hizi neema ulizonipa mimi, nirudi kuwa salama, mimi nifaidike, mimi nifanikiwe. Haya ndiyo maelezo kuelekea katika dua kubwa, dua maalum, dua ya ajabu yenye adhkari maalum ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifundisha kupitia kitabu cha Qur'an. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.